Due to the story yenye inaendelea pale hivyo kwa mtandao yake Shalkido, watu wengi wakiaccuse Oga Obinna kwamba is the one who nini alitoa Shalkido sacrifice. Wengi kwa mtandao wakielezea ni wewe ulimwekea mafuta pale full tank, alafu minutes later Shalkido akaaga dunia. So due to that, Oga Obinna has come and issue, and na akatoa statement which the statement ime come up as a blow, kwa sababu pale kwa mtandao wake wa Instagram Oga Obinna anasema kwamba amesuspend ama ametupilia mbali shughuli ya charity ama ya kindness.
Yani the world is so cooked mpaka siku hizi hata huwezi tenda wema na uende zako. Unatenda wema, unaenda zako, wanakufuata huko zako, wanakurudisha hapa, wanakutandika maviboko. Na hata wenye unatendea wema pia kuna venye wanataka watendee hiyo wema. Ukitenda wema venye unataka kutendea wema waitaki because wanaitaka venye wanaitaka. Ah, wacha ikae. Ah, saizi kila mtu sasa acheze kwa mlango wa mama yao. Wacha wema ibaki tu ni sepetu. Yeah.
Hmm? Hiyo ni mambo, hiyo ni statement ametoa pale. Nikikusomea tu kwa haraka haraka the statement yenye Oga Obinna ametoa pale kwa mtandao wake wa Instagram, anasema hivi: I suspension, my suspension I suspension for personal act of kindness. Hmm? Hiyo ni Oga mwingine mwenyewe anasema effective immediately. Oga Obinna has suspended all personal one-on-one assistant of an individual seeking help. Hmm? This decision follow the present divination by online bloggers and social media users who have weaponized act of kindness for views, likes, and engagement. What began as a genius effort to uplift those in need has been met with stories and profound that seek destroyed rather than appreciate. Akaeka key point pale hivyo, Oga Obinna is not number one, God capable to help everyone. Two, obliged to respond to every request for assistance. Three, subject to blackmail, manipulation, or public pressure to give. Four, responsible for individual life circumstance beyond his voluntary. Hmm? Understanding this, whatever is happen in someone life will manifested with or without Oga Obinna intervention. Hiyo ni yeye mwenyewe ameandika pale kwa mtandao wake. What continue? What continue ni kile ambacho kitakuwa sasa kinaendelea kwa platform ya Oga Obinna ama kwa the life ya Oga Obinna, which is Obinna TV Studio and Obinna TV Foundation and Business Instruction. Hmm? The program ongoing schedule hii itakuwa kama kawaida. The Obinna Foundation only channel for instructed in structure charitable work. Hmm? So alafu pale chini akaendelea akaandika what is suspended, kile ambayo Obinna mwenyewe ametupilia mbali, hmm? Ni all personal direct assistance to individual responses individual. So ameandika mambo mengi pale hivyo akielezea kitu ambacho Obinna mwenyewe ametupilia mbali mambo ya kindness na kusaidia watu wengi. Hii ni kwa sababu ya hii story ya Shalkido yenye inaendelea, kwa sababu kumbuke kwamba Shalkido the day aliaga dunia ama that night alispend all the night akiwa na Oga Obinna, na asubuhi saa 10 na dakika 10 ndo Obinna alimwekeanga mafuta pale Ruiru Petrol Station, alafu after some minutes ikaannouncewa kwamba watu ambao walimpata ikiwa saa 10 na dakika 30 kama nani Shalkido amekufa. So watu wengi wameenda pale kwa mtandao wakimbully, wakimpiga vita, wakisema kwamba wewe Oga Obinna, wewe ndo mhusika mkuu wa kumuua nani, wa kumuua huyu Shalkido. So due to that, Oga Obinna ameamua ku raise a statement na akasema yeye amenawa mkono, hatawahi saidia mtu mwingine. Na ukumbuke kwamba si mara ya kwanza Oga Obinna kufanya nini, kuattackiwa. Hmm? Oga Obinna kuna once a time pia aliattackiwa kwa kusaidia yule kijana alikuwa anaitwa Stupid Boy, kama unakumbuka vizuri.
Na akapeleka Stupid Boy rehab, akamfanyia mambo mob, lakini baadaye ikakuja ikahappen kwamba Stupid Boy akaanza kuaccuse Oga Obina for using her na kukula pesa zake nyingi sana na kumpromise ahadi ambayo hazikutimia, which iliuma Oga Obina na akatulia. But this time round Oga Obina amekuja na hasira akasema, "No, this is too much. Kama my kindness imekuwa watu wanakuattack na itakuwa tu si poa." But still si ati ni yeye mara ya kwanza. This thing imekuwa inaonekana kama kwa KK, tumeona kwa KK pia kuna ule kijana ambaye alikuja akaakusiwa kwamba wewe ndio umetoa KK nini kafara, wewe ndio umemaliza KK. Kuna mwingine tena, kuna nani, kuna watu wengi sana wa watu wa mtandao hawa ma content creator wamekuwa wakiaga kina Chira, na watu wengi wakakuwa wana set up blame to someone, ku blame mtu kwamba wewe ndio umesababisha, which is not true and is not good, kwa sababu huwezi kuwa ati ukisaidia mtu inakuwa lazima ni wewe umemtoa, kitu kimwapenia inakuwa ni wewe umemtoa kafara. Maybe ilikuwa your channel, maybe wewe ndio ulikuwa ni kama channel yake, so that hii kitu inge happen kama inge happen. Hmm? Kama ilikuwa ya kuhappen inge happen, but this guy angepata msaada. So ni maybe ingine ya kuwa connection ya Mungu. Tuwezi judge tuseme Oga Obina ama Eric Omondi, kwa sababu Eric Omondi is the one alibuy pikipiki, but Oga Obina anakuja hapa into drama kwa sababu yeye ndo alirefill mafuta ya mwisho before Shalkido afanye nini, aage dunia. Hmm? Imekamu ikaongewa mambo mengi, mambo mengi ikasemwa, mambo mengi ikaongewa. So saizi Oga Obina mwenyewe ame raise that statement yenye nimekusomea pale, na anasema no more charity kwa yeye, kusaidia mtu direct amenawa mkono, hiyo kitu hawezi waifanya na hawezi endelea. So unaweza enda pale kwa maoni, kwa comment section ukadrop pale maoni yako utuambie, je, is it good, ni poa hiyo uamuzi Obina amefanya ama anahitaji kutake heart na avumilie social media, aelewe kwamba mti wenye matunda lazima ipigwe mawe. Hmm? Mti wenye matunda lazima upige mawe. Ukijaribu kufanya wema kwa watu, lazima watu wakuingilie, lazima watu wakugonge, kwa sababu according to Obina anasema mwenyewe kwamba yeye anakusaidia kwa upendo, lakini watu wenyewe wenye wanaosaidia wenyewe pia hata wengine ndo wanakuja wana mwattack badly, kwa sababu watu wengi tumeona hata kina Demo Facebook, kina huyu dem alikuwa anaitwa nani, mama sijui county nini, walitoka na mambo mengi ikaanza kuongewa pale sana sana. So Shalkido story yake ndio imekuwa mob na imefanyika, yani imefanyika ikauma watu wengi sana na ina make a lot pale kwa mtandao, watu wakisema, "Ai, huyu kijana hakukufa kifo ya kawaida, hiyo si kawaida. How comes mnamsaidia alafu anakuja anaaga dunia?" Which ijaverifyiwa kwamba is true Oga Obina ametoa nani Shalkido kafara, amemtoa kafara kwa Illuminati venye watu wanasema, bado ijaconfirmiwa vitu kama hizo. Anyway guys, enda pale kwa comment section, weka maoni yako pale kwa comment section and thank you so much for watching this channel. Mazee, mimi nawapenda sana and see you later.